Sasa zaidi mimi nitajikita kwenye mechi ya Jumamosi tarehe 28. Ni mechi nadhani mimi nasema kabisa ni mechi ya kawaida kama ni mechi nyingine yote tena unacheza na Ndanda au unacheza na timu nyingine yote. Isipokuwa tu kwa sababu hizi mechi zinakuwa na ushabiki mkubwa na ndio maana kunakuwa na hisia za watu wengi, na hata wale ambao hawana kawaida kwenda uwanjani wakiwa na mechi kama hizo wanakwenda uwanjani. Hata nyinyi waandishi maofisini wale ambao waendage uwanjani, lakini utakuta siku kama ya Jumamosi utakuta nao wenyewe wanataka kwenda uwanjani kuona matukio na kuona events mbalimbali. Kuwajulisha wananchi ni kitu kizuri, lakini inagusa watu wengi na inagusa hisia za wananchi wengi, sio Tanzania, hata nje ya mipaka yetu. Sasa niseme tu kwamba kwa bahati mbaya sana ni kwamba hii mechi imekuja wakati mbaya, kwa kuwa wakati mechi imekuja au imepangwa, uwanja wetu mkuu ambao unaweza kuchukua watu 60,000 umefungwa au uko kwenye ukarabati na unakaribia kukamilika. Na kama mtakumbuka kipindi cha kati, baada ya kuona kwamba hali kama hii imejitokeza, tuliwasiliana na bodi ya ligi pamoja na TFF ili kuweza kuangalia uwezekano kama hii mechi tunaweza tukaipeleka Mwanza, pengine kule kunaweza kukawa kidogo, pengine watu wakawa wachache kidogo, lakini facilities kwa maana ya uwanja unaweza kukidhi watu ambao wanaweza kuingia. Lakini kutokana na hali halisi ikashindikana, tukaambiwa tucheze hapa. Sasa uwanja uliopangwa ni uwanja wa Uhuru. Mimi sasa nazungumza kwa niaba ya club, niwaombe wanachama wa Yanga kwamba na wapenzi wote kwa ujumla kwamba ule uwanja ni mdogo, na nakadiria nafasi ambazo tunaweza tukazipata kwa upande wa Yanga ni nafasi za labda nafasi takriban 11,000. Na kwa mechi kama hii kwa takwimu ambazo ninazo, mwaka jana wakati tunacheza mechi ya mwisho ya Yanga na Simba tumecheza uwanja wa Taifa, tulipata attendance ya watu karibuni 44,000. Kwa hiyo ukiangalia watu 44,000 na capacity ya uwanja wa Uhuru ni mdogo. Sasa tukilazimisha watu wote 44,000 kuingia pale itakuwa ni majanga. Sasa hatutaki majanga yatokee kwa usalama wa wananchi wetu na usalama pia wa taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi tu wanachama na wapenzi wa Yanga kwa kipindi hiki wanunue tiketi zao mapema. Pale ambapo tiketi zitakuwa zimepelea basi watulie, watafute namna nyingine kuweza kuangalia. Tusiende uwanjani tukatengeneza vurugu au katokea vurugu zikasababishwa na uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba kama mtu hana tiketi basi ni bora asiende uwanjani, na mtu ambaye anaona kwamba anaweza kukaa popote pale akaangalia basi akae aangalie. Lakini mimi ni wasihi tu kwamba nawaomba sana wajitokeze kwa wingi, na idadi ambayo nimesema ni nadhani itakuwa ndio hivyo, kwa sababu capacity ambayo imeruhusiwa ni watazamaji watakuwa 22,000 jumla, na wahusika nadhani vyombo vya usimamizi wa uwanja watatoa taarifa, nadhani watakuwa na kikao na waandishi kuelezea namna gani ambavyo watu watakuwa wamepangwa na namna gani ambavyo taratibu zitakuwa zimefanyika.